Na katika taarifa nyinginezo, pamekuwa na mijadala mingi kuhusu nafasi ya mwanamke katika bunge la 11. Ndiposa tukataka kujua iwapo wanawake walijibidisha katika kutetea nafasi hizo au la. Licha ya wanawake kukosa viti vya ugavana na hata useneta, wanawake walizoa jumla ya viti 79 katika bunge la 11. Saida Swaleh anajadili iwapo wanawake wamepata au kukosa katika awamu hii.
Present are at liberty to do so.
Tangu miaka ya nyuma wanawake wamefanya fujo kuhusu nafasi yao katika ulingo wa kisiasa, wakidai kutawaliwa na wanaume waliotajwa kuwa wababe katika mchezo huo. Ni juzi tu tumetoka debeni kuchagua viongozi wa nyadhifa mbalimbali, lakini je, kina mama waliowania viti vya seneta na gavana wako wapi? Itakumbukwa kuwa ni Bi Martha Karua tu aliyejiamini kusimama katikati ya wanaume saba kwa ndoto ya kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, ndoto iliyomtumbukia nyongo, ila tunampa kongole kwa jaribio lake la kuondoa dhana potofu kuhusu unyonge wa wanawake. Je, ni wangapi waliowania kiti cha gavana? Jibu ni wazi, hakuna. Ikiwa ni wadhifa ulioachwa kuwa vita baina ya wenye misuli, kila mmoja akijikunja kivyake. Hata waliojaribu kuwania kiti cha seneta walitemwa, sio kupenda kwao, lakini ndiyo kanuni za mchezo wa siasa, kuna kupanda na kushuka. Wakipewa kongole kwa kupata viti 16 vya wanawake kuwa wabunge, wakiwemo Mary Wambui wa Othaya, Rachel Nyamai wa Kitui Kusini, Tobiko wa Kajiado Mashariki, Helen Sambili wa Mogotio, Zainab Chidzuga wa Kwale, Aisha Katana wa Kilifi, Naomi Shaban wa Taveta na wengine wengi. Tukirejelea mdahalo wetu wa iwapo wanawake walianguka katika kujinyakulia viti bungeni, itakuwa vigumu kusema kuwa hawana nafasi yao, hesabu ikiwa ya rahisi. Tayari kuna wanawake 16 wabunge waliochaguliwa katika uchaguzi uliopita, pamoja na wanawake wengine 47 wanaowakilisha kaunti zote na wengine 16 watakaochaguliwa na vyama vyao na kufikisha wanawake 79 katika bunge la 11, ilhali bunge la 10 lilikuwa na wanawake 22 pekee. Saida Swaleh, KTN Leo.